Hello.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Uko salama?
Uko salama?
Ni Krisha kutoka upande wa Vihiga, eh?
Ah.
Mimi naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Chairman Alex Mwakideu.
Mhm.
SMS yako ya Penzi Mita tumeipata.
Yeah.
Clinton pia yuko Vihiga, mami.
Hapana, yuko Nairobi sahi.
O, Clinton yuko Nairobi.
Mm.
Huyu mtoto Clinton mlikutana Vihiga ama mlikutana Nairobi?
Hatujawahi meet
O, hamjai meet na Clinton?
bado.
Kwani mlianzaje mpaka ukapata namba ya Clinton mpaka mkaongea?
Oh, okay.
Kwani mambo yenu yalianzia wapi jamani, Krisha?
Tulipatana online.
O, mlipatana katika mtandao.
So it was 2020 hapo.
Mtandao gani?
2020
FB.
wakati wa corona ni mlikuwa mnatongozana mtandaoni.
Ai, acha nicheke tu Krisha.
Yeah.
Na Krisha unasema kabisa uko katika relationship.
Yeah.
How?
And 5 years, but sasa hatujawahi meet, hatujawahi kutana.
As in,
Ni vile mi nilikuwa shule, nilikuwa naenda kujoin form 1 na yeye alikuwa pia anajoin campus, so ilikuwa ngumu kupatana, but kwao ni Kakamega na kwetu ni Vihiga.
Ndio maana. Saizi tukiongea una miaka mingapi?
Sasa niko 21.
21.
Mm.
So 5 years ago akianza kukutongoza ulikuwa 16.
Kama sasa nataka kujoin form 1.
Na yeye alikuwa na miaka mingapi hiyo time?
Sijui ilikuwa ngapi hapo, but saizi anaelekea 25, anafunga 25 September.
Hatupendi katika Penzi Mita mapenzi kama hayo, hatupendi sisi.
Ah.
Miaka 18.
Kwa sababu yeye alikuwa mtu mzima na wewe ulikuwa mtoto. Tena anaona wazi kabisa kwamba wewe unaenda high school na anakutongoza. Hatupendi, hatupendi, hatupendi kabisa.
Maybe nikuelewe vizuri, wewe mbona uliamua kwanza masuala ya kutongozana na mapenzi ukiwa shuleni tena form 1?
But ilikuwa online tu, haikukuwa ile serious kabisa.
Hata kama ni online, ni serious, haikuwa serious na kadhalika, lakini the fact remain that ulianza mambo ya kutongozana na mambo ya mapenzi ukiwa bado uko shuleni. Why?
Kwa nini Krisha jamani?
Hamna.
Okay, sasa leo nataka tukutumie kama example.
Hamna.
I want you to talk to uongee na wenzako wale ambao wako shuleni, unawaambia namna gani?
Wasome kwanza until wanaweza wakadate wakiwa over 18.
Ndio. Okay.
Okay. So bado unampenda huyu jamaa anaitwa Clinton?
Yeah, ninampenda but sasa kuna wakati amekuwa akijam. Juzi ilibidi niende huko Nai kumwona, kumeet sasa for the first time.
Okay. Au kumekaje?
Sikumake kuenda kwa saizi niko Kisumu job, so sijapata off vizuri, na akajam akaniblock, but tena alini unblock, so nilitaka kujua kama maybe ame move on ama bado ananipenda.
Okay. Na nikuulize, is he your first boyfriend?
Yeah.
Na ukituambia ukweli kabisa hapa katika Penzi Mita, kwa hiyo miaka 5 yote Krisha, hakuna boy mwingine amekutongoza?
Mm. Mhm. Wako but sasa akili yangu iko kwa yule.
Akili yako iko kwa ile.
So hadi kufikia leo Krisha, hakuna kubla haza klama imewahi kufanyika?
Mm. Mm. Hakuna kabisa, hata sijai muona face to face.
Okay.
So no, sio yeye, yani haijawahi kufanyika maishani mwako kabisa kubla haza klama.
Imewahi.
Imewahi.
Ishawahi.
So inamaanisha umewahi kuwa na boyfriend before jamaa.
Mm. Mm-mm. After yeye kama amejam jamu hapo hivyo kidogo.
So ukakutana na mtu mwingine.
Mm.
Alafu kubla haza klama ikafanyika.
Mm.
Na huyo jamaa ambaye kubla haza klama ilifanyika yuko wapi saizi?
Niko kwao tu.
Hauna haja naye?
Mm.
So does it mean at one given time ulikuwa na maboyfriend wawili, mmoja wa mtandao ambao hujaonana na yeye na mmoja live?
Mm. Yeah.
Na apparatus ilikuwa inatumika?
Okay.
Ndio.
Sasa nikuulize, haujamuona, hamjawahi kukaa chini pamoja, unampendea nini haswa?
Mm. Nampenda tu vile yako na ana roho nzuri, anaelewa, yuko handsome tu,
Akwaje? Yuko handsome too. What is handsome to you, Krisha? Eh?
ni mrefu kidogo, chocolate hivi, azina ana sura nzuri, alafu ako caring.
Aha. Mhm. Okay.
Yeah, na anaelewa, ana understand.
Hebu describe caring.
Nikiwa na shida nimwambie, huwa ananisaidia.
Kwa mfano?
Kama nimelemewa pahali ananiokolea na kakitu tu.
Aje?
So kwa hii miaka 5 mmekuwa pamoja katika mahusiano ya mtandaoni, pesa mingi zaidi amewahi kutumia ni ngapi?
Maybe 500.
Ngapi?
500.
Akiwa shule.
Okay.
Okay. So unataka kujua kama anakupenda ama hakupendi?
Nataka kujua kama ananipenda ama kama anipendi, maybe amemove on huko pale alienda Nairobi.
Kama hakupendi
Ni hivyo tu nitakubali.
utakubali move on.
Yeah.
Sawa, acha tumpigie Clinton.
Ah.
Na yule wa Kubla Haza Klama anaitwa nani?
Contract.
Contract.
Yeah.
As in kandarasi.
Yeah.
Ah.
Mwisho umeongea nini na kandarasi?
Kitambo, last year hapo December.
Na niulizaje? Hivi kandarasi akikupigia simu mkutane for lunch.
Ah, mi siwezi nikaenda, si siwezi, ako na mademu wengine.
O, yuko na madem sio dem. Kwa hiyo ndio kidogo inakuchukiza hiyo.
Fisi. Upendi mafisi?
Sipendi.
Na kandarasi pia alikuwa na kuhelp.
Yeah, alikuwa ananihelp. Alafu alikuwa ananihelp.
Alafu?
Hakuna.
Hakuna.
Asema tu alafu sisi tuko sawa.
Niko na mtoto wake.
Oh, kuna mtoto wa kandarasi?
Wakandarasi.
Ah.
Na Clinton anajua.
Ah, na mbona ulituambia ati kuna apparatus kumbe na hakuna apparatus?
Walianza na moyo wakamalizia na mwili.
Ulitudanganya. O, mlianza na moyo mkamaliza na mwili.
Sio kudanganya.
Wakamalizia na mwili, anza na moyo wakamalizia na mwili.
Acha tumtafute Clinton basi. Ka baby boy ama ka baby girl?
Baby girl.
Shikilia simu yako.
Clinton, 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 Clinton. Toka Nairobi.
Hello?
Hello?
Yes.
Oi Clinton.
Yes.
Baba vipi Clinton?
Salama sana.
Habari asubuhi.
Salama sana.
Kwani uko shuleni ndugu yangu?
Ya, niko shuleni.
Ehe.
Nilikuwa nimekuja kuona mtoto hapa.
O, mtoto wako?
Mtoto wa bro.
O, mtoto wa brother yako?
Yes.
Okay, anasoma hapo, yuko grade gani?
Ako grade 4.
Shule iko upande gani hapo baba?
Ni hapa tu Nairobi. Hapa Kware Police Station.
Kware Police Station pale vile.
Yes, pipeline.
Kwani pia ndio mitaa yako?
Yeah, hiyo ndo mtaa yangu.
Kwa hivyo ulikuwa umeenda kulipa school fees ama kumvisit mtoto wa bro wako?
Ah.
Nilikuwa nakuja jaribu, walikuwa wamemfukuza fees na brother ni mgonjwa ako mbaya sana.
Pole sana, pole sana kwa ndugu yako.
Sasa nilikuwa na 800 hapa. Nikasema acha nikuje niongee na director.
Pole, pole, pole.
Pole sana, pole sana, pole sana for your brother Clinton.
Yes.
Kitu nimependa about you Clinton, eh? You are a responsible young man.
Yeah, thank you.
Yeah, I love that about you because you are caring about your brother.
Ah, nakea mtoto. Unajua mimi sina sahi mtoto.
Okay.
Sasa ndo najaribu tu sana because we are orphans.
Okay.
Okay.
Hatuna baba, hatuna mama.
Okay.
Okay.
Yeye ndo amenilea.
Okay.
Okay.
Sasa ninarudisha mkono kwake.
Ah, unafanya vizuri sana, unafanya vizuri.
Oh, that is nice. That is very nice. That is very nice.
Na mimi mwenyewe na Mwashumbe hapa tunakutakia na Mwakideu.
Yeah. Wewe Mwashumbe kabisa. Yeah, Mwakideu.
Tunakutakia kila laheri, eh? Na we pia Mungu akubariki, upate pia familia yako, uendelee kushughulikia, hata akubariki hata na watoto, na hata uendelee kushughulikia familia, usiwahi kusahau ndugu yako.
Ehe. Yes. Asante. Yes.
Mko wangapi nyumbani?
Tuko watatu.
Mko watatu.
Yeah, tuko watatu. Na mimi ndo last born.
Okay.
Na ndugu yangu ndo first born.
Na wenzako wakubwa wote washaoa?
Wow.
Ah, huyu mwingine bado hajaoa.
Okay. Na wewe mwenyewe unaoa lini Clinton?
Mimi nilikuwa nasoma.
Uh-huh.
Nilikuwa Mount Kenya University.
Ndio.
Okay.
But nimejilipia fees for 2 years. Ilikuwa nimelipa for almost 180,000 mimi mwenyewe.
Ndio.
Okay.
But sasa kufika fourth year imenikazia. Nikaona hapa sitaendelea kwa sababu kibarua yenye nilikuwa nayo iliisha.
Okay.
Okay.
Na nakidhi mahitaji na hiyo kazi kidogo.
Kwa hivyo wewe ni mtu ambaye unajituma, ni mtu ambaye unataka kusucceed.
Nataka kusucceed.
Na ngoja nikuulize, vile unavyojituma hivi Clinton, girlfriend yako pia anaona juhudi zile ambazo unatuma kabla muingie katika ndoa?
That's why. Yes. Ai Mwakideu, acha nikuambie, niliacha kudate nikiwa 2023.
What do you mean?
Okay.
Nilipata heartbreak nyingine mbaya sana.
Ai, pole my brother. Ilikuwa nini tena jamani?
Nilikuwa na date baby mama.
Baby mama?
Baby mama.
Kumbe alikuwa na mtoto. Na sijui.
Oh, hakuwa amekwambia kwamba ana mtoto?
Hakuwa ameniambia kwa na mtoto.
Ah.
Kuna time nimetoka nimeenda tu kutembelea huyu bro, alikuwa tena mgonjwa.
Yes.
Ehe.
But sikumwambia narudi.
Yes.
Sasa nikapita hivi nikasema acha nisipite kwangu nipitie kwake nione. Ai buda. Si nilipata ile mambo hiyo. Live live.
Nauliza.
Ukampata yuko na mtoto.
Si ako na mtoto, ako na baba ya mtoto, wako na yeye.
Oh. So haujawahi kuwa na demu since then?
Imagine, tangu hiyo time nililose hiyo interest ya kudate kabisa. Niliona juu sasa unajua mimi nataka hakuna mtu mwenye atanitetea kwa maisha yangu.
Yes.
Sina wazazi, sina mtu yoyote.
Yes. Yes.
So na kitu yenye itanisaidia ni masomo yangu.
Unataka kuniambia kwamba hapo Mount Kenya University hujai kupata mtu?
Warembo wako, lakini sasa pesa bwana, pesa. Wao watu wanataka do.
Pesa ndo inaleta noma.
Pesa inaleta, ndio maana baba wanatugongea kabisa.
Kwa hivyo kwa hivi sasa uko solo kabisa Clinton.
Clinton.
For now siwezi kudanganya.
Yes.
Hata mimi sijui ni lini niliambiwa good night.
Ai, my God.
Hey.
Na sasa nimezoea juu hakuna kama hakuna mzazi mwenye ananijulia hali. Mimi nakaa hivyo na mimi niko sawa, mimi naelewa. So hainisumbui akili. Akili yangu mingi nimeweka kwa kutafuta kazi, kutafuta kitu yenye itanisukuma mahali.
Hebu nikuulize Clinton, umebakisha pesa ngapi umalize Mount Kenya University?
Juu per semester nalipa 63 na niko na semester tatu, meaning hiyo ni 63 times 3.
Yes. Ulikuwa unasomea nini?
63 times 3. Nilikuwa nasomea Education High School.
Education High School.
Yeah.
Kwa hivyo tukisema kwamba tukuregeshe, unarudi na unaichukua na unaiokota na unasoma.
Mbaya mbaya mbaya. Mimi hiyo bora tu nipate hiyo na nipate tu mahali pa kukaa.
Tucheze kama sisi, uregee umalizane na hii taaluma yako ya ualimu pale Mount Kenya.
Walimu.
Mimi nitashukuru bwana, mimi nitashukuru.
Tuzungushe, manake unasema kwamba ukimaliza ukipata shahada yako ya Mount Kenya University maisha yako yanabadilika.
Mimi lazima niwaite hata graduation.
Na Clinton tayari anatafuta mtu, anaoa na anaanza familia.
Mimi niko sawa hiyo. Mimi nikishapata hiyo mimi niko sawa.
Unasema tucheze kama sisi.
Cheza kama nyinyi.
Tutacheza kama Clinton, wacha nikwambie.
Tutacheza.
Yes. Yes, asante.
Tutacheza kama sisi. Utarudi pale, utamaliza.
Yes.
Umesema wewe ni yatima, hauna wazazi.
Asante. Sina wazazi kabisa.
Brother yako ni mgonjwa.
Brother ni mgonjwa.
You are currently taking care of your brother na mtoto wake pale shuleni.
Na mtoto wake.
Tutakuregesha shule umalize hiyo upate shahada na tutakuja katika graduation. Sawa sawa?
Asante kabisa. Nimeshukuru sana Mwashumbe.
So tuseme hivi,
Unajua?
Yes.
umegraduate, umepata kazi.
Yeah.
Sasa uko na mahali pako.
Niko na mahali pangu.
Kuna mtoto yoyote wa kike ambaye unafikiria kwamba anaweza kuwa bibi yako kwa sasa? Hata yani katika network yako kuna mtoto yoyote wa kike ambaye unaona kwamba Clinton huyu anaweza kuoa?
Mtoto wa kike.
Yes.
Yes. Ambayo
Kuna mmoja nimemweka pending.
Yes.
Though sitaki kumuonyesha kuwa, sitaki kumuonyesha hiyo, sitaki kuinkaa sahi hiyo cost ya mapenzi juu nikiingia hapo ndani naona itanikost.
Nakuelewa. Anaitwa nani huyo?
Yeah. Anaitwa Krish.
Wanaitwa Krish.
Yeah.
Krish yuko wapi?
Krish ako Kisumu, juu najua saa hii anafanyia mtu kazi.
Na yeye yuko na mtoto ama hana mtoto?
Pia nasikia ananiambia ako na mtoto, but imagine hatujawahi kutana Mwashumbe.
Hamjai kutana vipi? Lakini Clinton, mbona unanishangaza?
Hatujawahi kutana but tumekudanganyi Mwashumbe, hii story inakuambia ni real.
Sasa wewe
Hamjai kutana vipi ndugu yangu Clinton?
Hatujawahi kutana tu,
utaoa mtu hujai kumuona wewe?
Sasa
tumeongea, tume video call, tumekuwa naye FB, kila kitu namjua, but ako na mtoto ya hivyo ndo niambia, but ni sawa, sina shida.
Yaani unataka kuniambia kwamba Clinton huyu mtu mmekuwa tu mkiongea kwa mitandao kwa miaka mingapi?
Hey, karibu 4.
4 years.
Ai!
Mbona mkutani Clinton?
Shida ya kukutana naye, hata nikijaribu hiyo the more nitaka kujaribu kujituma naye, badala pia unapata hiyo cost ya kutuma kwenda huko ushago mtafuta huko, unajua pia ni cost na ni costly, yani tu kitu inaniweka tu sahii ni cost ya mwanaume.
Inakuwa ni cost. Na mimi nauliza aje?
Yes.
Huyu mtoto mkianza kutongozana kwa mtandao, alikuwa tayari yuko na mtoto ama mtoto alipatikana hapa baadaye baadaye?
Alikuwa na mtoto bado, alikuwa ashapata mtoto, nikamuelewa. Yeah.
Wakati ulikuwa na miaka mingapi ukimtongoza?
21.
21.
Na yeye?
Yeah. Alikuwa 17. Alikuwa 17, alikuwa amebakisha 1 month aingie 18.
1 month aingie 18.
Yeah.
Unajitetea kweli.
Unajitetea sana Clinton.
Hapana, hapana.
Unajua hatupendi hizo tabia eh?
Unajitetea. Unajitetea sana.
Hapana, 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 Mwashumbe.
Mwalimu ulikosea pale eh? Mwalimu ulikosea pale kudili na watoto, unajua hivyo eh?
Najua, that's why nilimpata.
Na unajua unakwenda kuwa mwalimu wewe.
Najua nakwenda kuwa mwalimu, but niko na zile nimesoma zile ethics za walimu.
Na ukienda okay.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo huyo ndo mtoto peke yake yuko katika akilini mwako.
Huyo ndio naweza prefer unless tu unajua Mungu anaweza kufungua macho. Kama kuna mwingine ataleta.
Lakini kwa sasa huyo ndo yuko katika akili yako na roho yako.
But for now ako amechukua some percent, like kitu kama 10%.
Some of your heart.
10% peke yake. Hii 90 ingine ni ya kutafuta do.
Basi. Basi tuko na safari ndefu kama ni 10%, maana ba 90% ni nyingi.
Amesema 90 ni ya kutafuta. Unajua yeye anatafuta sana.
Anatafuta sana.
Haya, hebu msalimie basi Krisha, msalimie Krisha.
Hiyo tu ndo akili yangu iko.
Krisha,
Hello.
Ongea na bwanako to be.
msalimie mpenzi wako.
Hello.
Hello.
Mambo.
Salama sana.
Nimefurahi, niko poa.
Ukoaje?
Niko poa.
Ya, nakusikia. Unasemaje?
Nimefurahi. Nilikuwa nataka
Nimefurahi sana, asante sana. Na si unaona tu ni mimi nilikuwa nimekuweka. Sasa there is no need ya kudoubt.
Ni sawa, asante.
Sawa.
Uwe na siku njema.
Pia nawe.
Halo.
Hello. Yeah.
Nakusikia Mwashumbe.
Umshamaliza tayari.
Tushamaliza. Hiyo inakuanga tu hivyo, short and short hivyo tu.
Short and sweet.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja Krisha, eh? Your husband to be Mr. Clinton is going through a lot, okay?
Yeah.
Mambo ya pressure ya hela kwanza weka kando, sawa? Wacha kijana asome, sawa?
Ndio.
Wacha atafute, sawa?
Ndio.
Wacha mshughulikie bradhake, sawa?
Ndio.
Mambo mengine ya pressure baadaye, akishamaliza masomo, akishapata kazi, itakuwa iko sawa sawa, si ndio? Tusisikie tena kuna kajamaa huko Kisumu kana kusumbua, sawa?
Nakuna.
Usimtie Clinton pressure, sawa?
Ndio.
Utulie nawe Clinton.
Yes.
Tafuta hata nafasi umuone Krisha nawe.
Sawa, wacha ning'ang'ane sana.
Hata kama mambo ni mabaya, hata kama mambo ni mabaya, changamka Clinton nawe.
Changamka kidogo nawe.
Sawa, ni sawa baba, nakuelewa.
Hata maandiko mwenyewe anasema kwamba binadamu hataishi kwa mkate peke yake.
Tunapanga meeting, tumepanga meeting kadhaa kadhaa. Let's hope kama vitu zikijipa mimi nitamtafuta.
Mimi niko tayari hata kukusimamia tu fare tu, mtoto tu akuje tu. Kwani mimi naweza kosa tu 1500 tu na wewe utafute 1500 mtoto akuje na arudi?
Hata hapo mimi nitatafuta ya kukuja.
Okay.
Acha Mwashumbe atatoa ya kukuja, mimi nitatoa ya kurudi, sawa?
Haya, nambariki, ndio maana nawasikiliza sasa.
Mwashumbe atatoa ya kukuja, mimi nitatoa ya kurudi. Wacha mtoto aje, mkae kidogo, alafu mtoto arudi, sawa?
Na nimepata director anawasikiliza.
Director yupi huyo?
Wa shule ya Mosento alikuwa anasikiliza nyinyi Mwashumbe asubuhi.
Mumsalimie sana director.
Ndio maana nimetoka pia huku Nairobi anawasikiliza kabisa.
Asante sana. Thank you very much.
Nimeshukuru sana.
Okay.
Kwa hivyo mambo ni mangapi?
Matatu.
La kwanza,
La kwanza,
Ananipenda, ananitaka,
la pili, la tatu.
la tatu.
anichukii.
Kwa mpigo.
Clinton, mambo ni mangapi?
Yes baba. Mambo ni matatu.
La kwanza,
La kwanza,
Nampenda,
la pili,
la pili,
ananipenda,
la tatu.
la tatu. Mnapendana.
Tunapendana.
Tunapendana.
Napenda sana.
Yeah. Tunapendana.
Kila laheri my brother.
Asante kabisa.
Na ndio Penzi Mita.
Kwa mpigo.
Ndio hivyo.